Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kikosi kipya ambacho kitakwenda kutumika msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo mpaka sasa Yanga Sports Club wameshajihakikishia nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa Afrika, yaani klabu bingwa barani Afrika. Hii ni mara baada ya kujiweka katika nafasi nzuri ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo Yanga Sports Club wanakwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na msimu wa mwaka 2022 2023 kikosi cha Yanga kupitia kwa wawekezaji GSM kimeweza kula kiapo kwamba hakitorudia makosa ambayo wameyafanya msimu wa mwaka 2021 2022 kutolewa tu katika mechi ya kwanza ambapo Yanga waliweza kutolewa dhidi ya River United. Sasa kwa upande mwingine, Yanga Sports Club wamekuja na kikosi tishio, kikosi ambacho kitakwenda kuwa babu kubwa, kitakwenda kutishia kunako mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga dhamira yao kwanza ni kufika hatua ya magrupu ili waweze kusonga mbele zaidi. Basi wanahitaji kuwa na squad nzuri, kikosi ambacho kitakuwa na muunganiko mzuri wa kuelewana. Kabla ya kwenda kuanzia mbali kukitazama kikosi kipya cha Yanga msimu wa mwaka 2022 2023, ngoja tukaangalia wachezaji ambao wameweza kutemwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, ambapo wachezaji hawa walikuwa wakiunda kikosi cha msimu wa mwaka 2021 2022. Mchezaji wa kwanza wa Yanga ambaye ameweza kuachwa ni Eric Johora. Mchezaji wa pili wa Yanga ambaye ameweza kuachwa ni Paul Godfrey Boxer. Mchezaji wa tatu ambaye ameweza kuacha ni Balama Mapinduzi Kipenseli. Mchezaji wa nne wa Yanga ambao ameweza kumtema ni Deus Kaseke, na mchezaji ambaye anaenda kutolewa kwa mkopo ni Yusufu Athmani. Yusufu Athmani mchezaji ambaye alijiunga na Yanga akitokea Biashara, lakini bado hajalinki na wachezaji wenzake, yani hajaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kumtoa kwa mkopo mwishoni mwa msimu. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao wanakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha Yanga ni Chico Ushindi wa Kubanza ambaye alijiunga na Yanga akitokea TP Englebert Mazembe kwa mkopo, lakini uwezo wake haujaweza kuwashawishi mabosi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Heritier Makambo Ebeneza anakwenda kuondoka na klabu ya Singida Stars ama DTB ndiyo inayohusishwa kumsajili mchezaji huku. Vile vile klabu ya AS Vita nchini Kongo nao wanahusishwa kumsajili Heritier Ebeneza Makambo. Lakini kwa upande wa mchezaji mwingine ambaye Yanga amepanga kumwacha ni Yacouba Songne, ambapo majeraha yamemweka nje muda mrefu. Kwa hiyo Yacouba Songne naye taarifa zinadai kwamba Yanga wanakwenda kutemana naye mwishoni mwa msimu, bila kusahau Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa ni regular starter, yani alikuwa ni kikosi cha kwanza cha Yanga. Tayari Yanga ameshatangaza kuachana naye. Lakini mchezaji mwingine ni Jesus Ducapel Moloko, naye Yanga pia wamepanga kuachana na winga machachari huyu wa nchini Kongo. Lakini mchezaji wa mwisho ambaye Yanga wamepanga kumuuza ni Faisal Salum au maarufu kwa jina la Feitoto, ambapo mchezaji huyu kwa sasa anawindwa na vilabu vikubwa barani Afrika kama TP Englebert Mazembe, klabu ya soka ya Kaizer Chiefs, bila kuwasahau Raja Casablanca na Wydad Casablanca za nchini Morocco. Zote zimeonyesha nia ya kuhitaji saini ya mchezaji Faisal Salum ama kwa jina la Feitoto, na yeye mwenyewe pia ameweza kutoa shinikizo kwamba anahitaji kwenda kupata changamoto nyingine. Kwa hiyo huenda Faisal akaweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini sasa mara baada ya kutazama orodha ya wachezaji hao ambao wanakwenda kuondoka, wengine walikuwa wakiunda kikosi cha kwanza cha msimu wa mwaka 2021 2022 ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa twende tukakitazame kikosi cha kwanza, kikosi kipya, kikosi gali, kikosi tishio cha Yanga msimu wa mwaka 2022 2023. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Yanga Sports Club, usiache kulike video hii. Nenda eneo la kulike video hii, ka like video hii.
Kama kawaida basi kocha ni Mohamed Nasreddine El Nabi ambaye kwa upande mwingine amekuwa na msimu mzuri ukiongoza kikosi cha Yanga mpaka sasa tunavyoongea, kuto kupoteza mchezo hata mmoja katika ligi kuu ya NBC, na ameweza kuwafanya Yanga kuunganika na kucheza kitimu zaidi. Kocha huyu kama kawaida, mfumo ambao atakwenda kuutumia ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anaipenda sana kuutumia na Yanga ndio maana inafanya vizuri. Sasa ngoja tukakiangalia kikosi kipya, kikosi cha Yanga Sports Club. Kama kawaida, golini atakwenda kubakia Djigui Diarra, the screen protector. Golikipa huyu raia wa Mali, tunaona mchezaji ambaye ameonyesha kiwango cha hali ya juu msimu ndani ya kikosi cha Yanga. Yanga wataendelea kusalia naye langoni na kwenda kumtumia kunako mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kusimama Juma Shabani Soda ya Bemba. Juma Shabani Soda ya Bemba ni mchezaji wa kimataifa kutoka katika nchi ya Kongo, ana uwezo mkubwa sana na ana uzoefu na mashindano haya, kwa hiyo atakwenda kuwa msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Na fullback namba 3 atakwenda kusimama Mustafa Kiza. Mustafa Kiza atakuwa ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga akitokea katika nchi ya Uganda. Mchezaji huyu ana sifa ya kucheza soka la kulipwa la MLS kule nchini Marekani. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu Yanga wameweza kumalizana naye na wanaamini kwamba atakwenda kusaidia Yanga kunako mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Mustafa Kiza atakwenda kusimama namba 3 akisaidiana na Kibwana Shomari ambaye ameweza kuongeza mkataba katika siku za karibuni. Lakini masenta beki wa Yanga namba 4 ni Diki Jobu, namba 5 atakwenda kubakia yule yule Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni team captain wa kikosi cha Yanga Sports Club. Huo ndio ukuta wa Yanga kimataifa kunako ligi kuu mpya msimu wa mwaka 2022 2023. Sasa kwa upande wa viungo wa kabaji wawili, yani double pivot, kama kawaida Yanga atakwenda kumtumia namba 6 ni Yannick Bangala Litombo, huku nambari 8 atakwenda kusimama dokta wa mpira Khalid Aucho, raia wa Uganda. Viungo huo hawa wamekuwa na muunganiko mzuri, wamekuwa wakicheza vizuri sana, lakini kwa upande mwingine viungo hawa watakuwa wakipokezana na kusaidiana na Zawadi Mauya, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Salumu Abubakari Shua Boy. Hivyo ndivyo viungo ambavyo vitakuwa ni regular starter, kwa maana kwamba atakuwa akianza kila mchezo, yani Kibangala pamoja na Khalid Aucho. Na viungo wa juu washambuliaji nambari 7 ni Tuisila Kisinda. Kuna taarifa zinadai kwamba uongozi wa Yanga umefanya mawasiliano ili kuweza kumrejesha Tuisila Kisinda ili aje kurithi nafasi ya Jesus Ducapel Moloko ambaye anaondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Tuisila, Yanga wanaamini atakuwa na kiwango bora, ataweza kuisaidia Yanga kufanya vizuri kimataifa. Hii ni mara baada ya mchezaji huyu kushindwa kupata namba katika kikosi cha RS Berkane. Kwa hiyo Yanga wamefanya jitihada za kumrudisha mchezaji huyu. Lakini nambari 11 kimataifa atakwenda kusimama Super BM3 Bernard Morrison. Taarifa za ndani kabisa ni kwamba Bernard Morrison amesaini mkataba wa kuitumikia Yanga miaka miwili akitokea Simba Sports Club. Mchezaji huyu ana uzoefu na mashindano ya kimataifa. Tumeona msimu huu alikuwa ni muhimili mkubwa sana katika kikosi cha Simba. Yanga kupitia kwa kocha Mohamed Nasir Nabi ameweza kushinikiza na kusema kwamba Morrison, ukiacha vibweka vyake vya nje, lakini ndani ya uwanja ni bonge la mchezaji, atakupa penati au ataweza kukupa magoli. Kwa hiyo Bernard Morrison ndani ya kikosi cha Yanga atakwenda kusimama nambari 11. Na namba 10 wa Yanga Sports Club atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Stefan Aziz Ki. Aziz Ki ni miongoni mwa viungo hatari sana barani Afrika. Mchezaji huyu amekuwa na kiwango bora kunako mashindano ya kombe la shirikisho akiwa anakitumikia kikosi cha ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Akiwa ni raia wa Burkina Faso, tunaona dili lake la kujiunga na Yanga liliweza kukamilika. Hii ni mara baada ya Yacouba Songne raia wa Burkina Faso kuhusika kwa 100%. Aziz Ki, taarifa za ndani ni kwamba amesajiliwa na Yanga Sports Club, ndio maana Yanga wanapata kiburi cha kumuuza Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Kwa hiyo Aziz Ki atakwenda kusimama nambari 10. Na namba 9 wa Yanga Sports Club ni kama kawaida ni mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele. Zipo taarifa zinazodai kwamba huenda striker huyo akauzwa afu Yanga akamnunua Gabadinho Mhango, mchezaji kutokea Malawi ambaye amemaliza mkataba katika klabu ya soka ya Orlando Pirates. Lakini kwa upande mwingine Yanga bado wanaamini Fiston Kalala Mayele ataendelea kusalia na atakwenda kusimama nambari 9 kunako kikosi kipya Cha Yanga Sports Club. E bwana, hiko ndicho kikosi cha kwanza kipya cha Yanga kuelekea msimu mpya wa mwaka 2022 2023, na Yanga wamejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba anakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya ndani, yani Ligi Kuu Tanzania Bara, Ngao ya Jamii, Mapinduzi, bila kusahau kombe la Azam katika msimu wa mwaka 2022 2023, na bila kusahau kuweka nguvu zaidi katika mashindano makubwa ya kimataifa ya CAF Champions League. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kikosi hiki cha Yanga Sports Club. Je, wataweza kutoboa kimataifa? Je, kwa kikosi hiki Yanga wataweza kuwa tishio barani Afrika? Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako kama moja comment video hii. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.